Naam, natumai mahali popote pale mlipo mu buheri wa afya, na hapa ni Kenya Digital News na mimi ni Mercy Blessing. Kama vile nilivyokuahidi kwamba kila siku ya wiki tupo mtaani, haswa hapa jijini Nairobi, kuangazia Wakenya wanazungumzia vipi kuhusu serikali yake William Samoei Ruto, ambapo saa hizi wameweza kukamilisha miaka 2 tangia Ruto alipokula kiapo na akaweza kuwa rais wa nchini hapa Kenya. Leo hii tupo na mgeni atuelezee, je, baadhi ambao wamekuwa wakitetea Wakenya, serikali inawasikiza au mambo inakwenda vipi? Karibu sana.
Kwa majina naitwa Salim Nganga. Kwa nikisema ukweli, baada ya Ruto Baada ya Ruto kuingia katika serikali, naonekana kwamba maisha ya Wakenya yamekuwa tofauti sana.
Kuja mbele kidogo. Naam.
Imekuwa shida ya kula, hata ni shida. Kula ni shida, kunywa ni shida. Ni kama waliruka mkonjo wa kanyaga mavi. Ukweli wa mambo. Ndakwambia hivi. Ikiwa kama kuna mahali ambaye kuna mtu ambaye imekuwa kama okumu katika Wakenya, ni kama wamepata okumu, ni wakati wa utawala ya Ruto. Kwa sababu wale ambao walikuwa wanakaa nyumba ya 2 bedroom sasa hivi wanakaa single room. Wale wengine ambao walikuwa wanakaa single room, wengine wanakaa kama watu wawili watatu kwa nyumba moja. Hiyo ni kuonyesha kwamba maisha imebadilika na kuwa katika hali hatari ambaye haieleweki. Hiyo ndivyo ilivyo.
Naam. Leo hii tumemwona William Samoei Ruto ambaye ni rais sasa hapa nchini Kenya ameweza kutoa ziara yake kule maeneo ya Kakamega ambayo ni kaunti kati ya wale ya Luhyaland, na tumemsikiza vizuri na yale maneno ambayo ameyasema. Amedai kwamba nyinyi wa Kenya hamuwezi mkamshinda mahali popote. Nyinyi kama bado mnamwangazia ati mnasema nyinyi mko tayari kwa mwaka wa 2027, bado mtang'ang'ana pale na msifikirie kwamba ni rahisi. Je, nyinyi mmejipanga vipi na maneno kama hayo ya rais wetu William Samoei Ruto mnayachukulia vipi?
Ukweli wa mambo ni kwamba
Naam.
kizuri cha jiuza kibaya cha tembeza. Ukiona chochote ambacho kinatangazwa barabarani na kuzungushwa barabarani kimekosa market. That's the reality. Hata yeye mwenyewe anajua kwamba asilimia 85 ya Wakenya hawataki kumuona, licha kumsikiliza hawataki kumuona.
Naam.
Asilimia 90 wa Kenya hawataki kusikia hata anasema nini. Nadhania watu wale ambao wanamuelewa ni watu less than 10%. Less than 10%. Kwa hivyo huyu bwana anazungumzia mambo ya kwamba 2027, 2027. Si tunafikiria vile ambavyo anastahili kutoka mwaka huu. Na nataka kumhakikishia ukweli bila kuficha na kusema ukweli wa mambo. Kama si Raila aliingia hapo katikati na tukampatia heshima tukashika heshima kwa Raila, ukweli wa Mungu angekuwa story yake tulikuwa tumemaliza 2024 mwezi wa 6 tarehe 25. Hiyo story yake ilikuwa imeisha kitambo, kwa sababu hatumuelewi kazi yake ni gani. Tumeona story ya hadithi ya Kaka Sungura kwa muda mrefu na tunamuelewa kwamba ni jamaa muongo na hakuna mtu anaweza kumwamini. Akiongea chochote ambaye anaongea ni uongo, hataki asitimizi. Nikwambie kweli, kama kuna mtu ambaye kuna ugonjwa ya uongo ni Dr. William Ruto, including hiyo mambo ambayo anajiita doctor. Yeye ni daktari wa kusema kweli, ni daktari wa, na akiulizwa hiyo anasema kwamba ni important, sio important. Akiulizwa ukweli amesomea nini kuhusu hiyo, ni nini ambaye anaweza elezea? That's the reality. Kwa hivyo according to me, ikiwa kama kuna mtu ambaye sahi ameshikiliwa kwa sababu ya heshima ya mtu mwingine, kikwetu tunasemanga kwamba punda hukula heshima ya ng'ombe, kwa sababu usikie hiyo dhara imekatwa kwa sababu ya punda, inakataa kwa sababu ya ng'ombe, kwa sababu punda anakaa karibu na ng'ombe naye anakulia wapi? Amini usiamini, Ruto yuko kwenye utawala kwa sababu ya Raila. Ni vile Raila alisema wacheni kidogo, wacheni niongee naye, watu wakamuelewa. Lakini kama ingekuwa ni hivyo tumeona direct, si alikuwa ameingia baridi na akaenda kujificha hapo State House.
Naam. Nganga, tukiwa pale kuna tetezi kwamba serikali ambayo ni ya upinzani yenu ambao mlikuja upande mwingine mkajiunga na serikali yake William Samoei Ruto. Kuna tetezi kwamba Raila Odinga kuna yale mambo ambayo wanafaa watekeleze hapa kwa serikali ya broad based government, lakini kuna tetezi kule ndani zinasema kwamba wamesema mpaka Raila atangazwe Ikitangazwa labda atakuwa amefuzu au atakuwa amefeli, ndivyo mambo wataangalia wakwende wapi, waende saidi ya Wakenya au waende kule kwa broad based government. Je, nyinyi mko tayari na kuingia kwa serikali yake William Samoei Ruto na kumsaidia kufanya kazi ili aweze kutekeleza manifesto yake?
Nataka kuambia hivi, kwa mila na desturi ya kikwetu hatukulangi mnyama ambaye ameuawa na maji, hatukulangi.
Naam.
Na sisi mahali ambayo nimetoka, sisi tunaenda kuwinda. Tukikuta mnyama amekufa, kama ni swala amekufa, hatuwezi okota. Sasa kwenda kuingia kwa serikali ya Ruto ni kama kula mnyama ambaye tumekuta amekufa msituni. Tulikuwa tunaenda kuwinda swala, tumekuta mnyama swala amekufa, tuokote au tuache kuwinda? Sasa hiyo ni ujinga. Ukitaka kabisa uishe politically completely, uwe kama utakuwa ukikumbukwa, ushirikiana na serikali ya Ruto, kwa sababu hii tabia yake imekuwa kama tabia isiyopendekeza. Hakuna mtu anaweza tamani kushirikiana na yeye. Mimi nataka kuambia hivi, kuna msemo ambao unasemangwa kwa ile dini mimi huenda, ama dini ya Kiislamu. Mimi ni Muislamu kwa dini.
Naam.
Inasemanga heri kafiri kuliko mnafiki. Na anauliza, je, mtu mnafiki dalili zake ni gani? Nataka kuhesabia sahihi. Uniambie kama mtu kama Ruto akiwa kama ana qualify ama haja qualify. Anasema mdomo yake huongea uongo. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwamba mtu mnafiki dalili zake ni tatu. Mdomo yake huongea uongo, akifanya hata atimizi, na akikopa hatalipa. Yaani yeye huchukua vitu za watu. Nikiangalia Ruto, ahadi zote ambaye ameikupeana, hakuna moja ambaye ameitimiza. Neno la pili, yeye huchukua vitu za watu, kwa sababu tumeona shule mahali ambayo alikuwa anapigana watoto pale Weston, na tukaona shamba ya Motesi. Kwa hivyo yeye huchukua vitu za watu, na akikopa, hiyo ni kuonyesha kwamba achukua vitu za watu alegezi, na yeye akifanya ahadi atimizi. Si nimekuelezea zile ambayo amefanya ahadi hajatimiza. Na yeye mdomo wake huongea uongo. Yeye anasema yeye tumetenga na hii tumetenga. Tangu wakati ile ambaye ameanza kutenga, niambie kimoja ile wewe mwenyewe unaweza kumbuka ameitengua akasema hii sasa nilikuwa nimewaahidi nitafanya hii na nimetengeneza hii. Na kama amequalify hivyo, ina maana kwamba nikishirikiana na yeye ni mimi hata hapa duniani nitakuwa na shida, na siku ya kiyama niende jehanamu. Neno la pili, Biblia takatifu inasema vizuri kwenye kitabu ya Zaburi ya kwanza inasema kubarikiwa ni kwa mtu ashiriki watu wafanyao mabaya, watu wafikiria mabaya ama wapangao mambo isiyompendekeza Mungu. Kama watu wanakaa chini wakasema tatumia kwa vyote vile, kama vile ambaye alisema nitatumia kwa nguvu vyote vile niingie katika utawala tena, na anajua katika hiyo miaka 3 hakuna kitu ambaye amefanya. Hiyo ni kuonyesha kwamba ananyaza. Mimi nikishirikiana naye ni kuonyesha kwamba mimi naenda kinyume na vile ambaye utaratibu wa Mwenyezi Mungu nayependekeza. Mimi nataka kuambia hivi, Raila alienda pale as a person na amesema vizuri, tuliingia pale na individually, hatujaingia kama chama. Second General jamaa ambaye anaitwa nani, ambaye ni Senator wa Nairobi, si unamuelewa? Sifuna alisema vizuri kwamba ODM haiko ndani ya government.
Naam. Tukiwa pale kuna chama ambacho ni cha Jubilee ambao kimeongozwa na rais mstaafu ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na pia tumemwona amejitokeza siku mbili zimepita akisema kwamba Wakenya, haswa akihutubia wale Gen Z akisema kwamba msikubali nchi iweze kuuzwa ama kitu chochote kifanyike, maanake nyinyi ndio viongozi wa kesho. Na akasema wao wako nyuma ya Gen Z. Na pia tukamwona SG wa chama kile ambaye ni Jeremiah Kioni akasema kwamba kina Kabogo, kina wale Kagwe walienda kibinafsi wao wenyewe, hatujawatuma pale, wao wenyewe walienda kibinafsi. Je, yule mstaafu rais kuingilia katika siasa ya saa hizi, je, huenda kukaleta utofauti kati ya serikali ya upinzani na serikali ya William Samoei Ruto?
Asante sana.
Naam.
Na kuna msemo anasema kwamba ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Awapinga ukweli anampinga Mungu.
Naam.
Bwana mstaafu Rais Uhuru Kenyatta Alisema ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Akasema kwamba Gen Z watoka wapigane kwa sababu sasa hii tuko katika mateka. Sisi sasa ni mateka wa dikteta Kasongo ama Ruto, ambaye tunanyanyaswa kwa usiku na mchana. Tunanyanyaswa kwa njia yote ile, kwa hospitali, education, kupata chakula, barabara, hakuna kitu ambayo hatujanyanyaswa. Mpaka insecurity in this country, tuko insecurity kabisa, 100% tuko out of security. Kwa hivyo wakati ambaye amesema Gen Z watokee wapigane, ni kama vile ambaye watu wa Mau Mau walikuwa wanapigana ili waweze kuokoa nchi yao, na akaambia mpaka msichana wake, "Toka, hata wewe usibaki hapo, kwa sababu hali si mzuri." Ya pili, si kwamba ni news katika Democrats kutokea rais kukampenia mwingine. Umeona Bill Clinton akitoka kukampenia Obama. Tumeona Obama na Bill Clinton wakitoka kukampenia Joe Biden. Kwa hivyo sasa Ruto, nani, Uhuru kutoka kukampeni against Ruto is not bad. Kwa sababu kitu ya kwanza, yeye ni Mkenya wa kawaida, ni Mkenya wa kawaida, hata kama alikuwa former president, ni former president, lakini Mkenya wa kawaida na anaona Wakenya wanaumia. Kwa hivyo afanye nini ili atimize ukweli? Anaambia watoto wake na wengine ambaye wanamuelewa ili aweze kutoka kwa hiyo problem, ili waweze kusaidika, kwa sababu tayari watu wameshatumbukia kwa shimo. Tunasema hivi, kwa wale ambao walimuingiza katika serikali Ruto, wametoka katika Mountain, lakini huwezi kuoa mwanamke ukitarajia awe malaya. Akikuwa malaya huwezi laumiwa, kwa sababu ukioa huko una expect mambo yafanyike hivyo, la sivyo una mambo ile ambayo yanaweza kufanyikia haukuwa unatarajia, ni ile ambayo unaweza kuwa umefanya jambo na imekuwa kwa ile njia ambayo haukuwa una expect. Ya pili, hatuwezi kukaa chini hivi tuwe kama tunalaumu wale ambao waliparticipate katika wale ambao waliingia katika serikali. For example, ukifungua mlango na nyoka ingie katika nyumba, tuwezi kaa tukilaumiana ni nani alifungua mlango. Kwa nini Omondi ulifungua mlango nyoka ikaingia kwa nyumba na nyoka iko ndani ya nyumba? Kwanza tunaungana si wote tutoe nyoka nje. Tukimaliza kutoa nyoka nje, tutarudi kuulizana nani alifungua mlango nyoka ikaingia, ndio kisha baadaye tumwambie in future usiwahi kufungua mlango tena. Sasa hii tumeshaongea na watu wa Mountain, wale ambao walikuwa support Ruto na almost kura over 3 million walipatia nani? Walipatia Ruto. Tuwafahamishe kwamba wawe careful in future wasituletee mambo kama hiyo. Kwa wale ambao wana support government, we have got no problem now. Kwa sababu kitu ya kwanza, unajua shule inaweza kuwa na watoto kama 30. Na katika 30 mtoto mmoja atakuwa namba 30. Na alikuwa shule siku zote. Hakuna siku hata aliahirisha kuja shule. Kwa sababu elimu si kitu ambayo kama uji ambaye kila mtu lazima akunywe. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko, hiyo ni jambo ambaye si wenyewe tunasaidiana kwa kila mtu kwa ule mwingine, alio mkubwa na alio mdogo, tajiri kwa maskini, tuelezane. Hii ni injili mpya ambayo tunaelezana ubaya wa serikali ya Ruto. Na ndiposa unasikia nikisema kwamba kwa wale ambayo wamenisikia, wajaribu waelezee wengine, tuweze kila mtu aweze kuelewa, kwa sababu kitu ya kwanza tusipojikaza, huyu dikteta Ruto atatukanyanga mpaka sisi na watoto wetu tuishi. Kwa hivyo Mungu awabariki na awape nguvu ili waweze kuelewa kwamba dikteta yuko ndani ya nyumba na tuweze kuona vile ataweza kumtoa, na Mungu aliye aishiaye milele ajaribu kutupatia nguvu ili tuweze kumtoa huyu. Hata kama tulimkosea, tutaomba msamaha ili atupatie nguvu kwake tuweze kutoa huyu dikteta. Asante.
Naam, asante sana. Ni baadhi ya Wakenya ambao wanazidi kutoa maoni tofauti kuhusiana na serikali yake William Samoei Ruto. Naam, nipishe tu niweze kukomea hapo, niweze kuzungumza na baadhi ya Wakenya wengine ambao wako ndani ya serikali ambao wanasema serikali inafanya kazi. Mimi ni Mercy Blessing na hapa ni Kenya Digital News. Kwa heri kwa sasa.